Suti huwa haibagui. Kuna mavazi ambayo yanabagua, lakini suti kama suti huwa haibagui.
Mtu yoyote anakaa kwenye jumba tu.
Inategemea tu ni namna gani fundi wako kakutengenezea nguo, anajua kuenda na mwili wako basi. Lakini sisi tunavyotengeneza suti, suti inamkaa mtu aina yoyote.
Mtu aina yoyote.
Oh, yeah. Kuna mavazi ambayo yanabagua miili, lakini suti kama suti inakaa mtu aina yoyote.
Kama yapi ambayo yanabagua mzee wangu?
Hata mwenye tumbo. Ya, kuna kaftan. Kaftani mtu mwenye kitambi kidogo inakuwa ni kasheshe.
Sasa hiyo OG yenyewe kaftan mimi sielewi. Mimi najua kuna kofi tu. Hii kaftan ni nini mzee wangu yani?
Kaftani ni nguo moja hivi ambayo yani tuseme kwamba inakuwa ni casual, yani ni nguo ambayo haina mambo mengi, lakini sasa ina mfumo ambao yani ni shingo ya round, tunaita shingo ya Nyerere. Ile pale inakuwa ni kasheshe kwa mtu ambaye ana kitambi, lakini kwa mtu ambaye ana mwili tu kama wa kwangu hivi, ukiivaa inakuwa unyama sana.
Si wenye vitambi tukajifiche wapi ambako watu wembamba hawezi kukaa kwenye mavazi yetu?
Zipo nguo nyingi. Zipo nguo nyingi, kuna suti hiyo mojawapo, tuna kaunda suti, lakini kama haitoshi pia kuna safari suti zinakaa sana kwa watu ambao wana matumbo kidogo. Lakini kuhusu kaftani kiukweli yani bado sana kwa mtu ambaye ana tumbo inamnyima uhuru kidogo.
Bado.
Oh, yeah.
Mara nyingi nikisikiaga tangazo ambalo linahusiana na OG Designer huwa linazungumzia pia mpaka kwa wanawake. Na wenyewe una deal nao ama una deal na wanaume tu?
Sasa wanawake sisi huwa tunadili nao kwa upande wa suti, lakini pia kaftani, lakini kuhusu magauni hatushiki kabisa hata kidogo. Ila kuhusu suti za maofisini, anyway, yani vyovyote vile ikiwa tu ni suti na kaftan tunatengeneza vizuri sana. Hata kaunda suti na safari suti tunafanya, lakini magauni hatushiki kabisa ya.
Mnafanya. OG Designer kwa hapa Kahama unapatikana wapi labda pengine?
Kwa namna ya kupatikana, mimi napatikana jengo la CCM, jengo jipya kwa nyuma tu. Ukishafika jengo la CCM la gorofa ya, ukinicheki kwa namba zangu hizo unanipata tu vizuri. Oh, yeah.
Wanakupata pale. So namna gani? Kwani majumba bro huwa yanavaliwa kwa maeneo husika ama unaweza ukavaa tu anytime kama uko nalo?
Namna fulani hivi.
Ya, yani sana sana unapozungumzia jumba tu, jumba ni vazi ambalo ni la heshima kidogo, kana kwamba linahitaji labda kama unaenda sehemu ambayo una meeting ofisini, kama ufanyi kazi ambazo yani zina kashikashi, huwezi kuvaa jumba alafu ukaenda kubeba zege mjomba, utachekesha ya.
For sure, for sure.
Kwa hiyo yani sana sana unatakiwa yani kuvaa hilo vazi ukiwa unaelekea ofisini au una meeting sehemu au kuna sehemu unaenda, kana kwamba ukikutana na watu ambao unakutana nao unaanza kuwashawishi. Vazi huwa linajieleza, yani vazi linazungumza kwanza kabla ya wewe hujaanza kuzungumza.
Linazungumza sana.
Kwa hiyo ushauri wangu tu kwa mtu yeyote ambaye anahisi labda kwamba kwanza ndani kwako hutakiwi kukosa suti hata mbili tatu, yani kawaida kabisa kwa kijana, mzee, mtu wa makamo, yani hautakiwi kukosa mavazi kama haya hapo kwa sababu ya mavazi ya
Amna mbili. Sio rangi gani kabla tujaenda mbali?
rangi sana sana hapo. Rangi sana sana chosen ya kwanza waga tunaitwaga yani ni black, dark blue, navy blue, grey. Ya, hizo suti hautakiwi kukosa kabisa yani.
Yaani inakuwa ni majumba kama ambao umelipiga wewe hilo ama hata kaunda pia yenyewe tunaihesabu kwenye group hilo.
Ya, yani vyovyote vile unaweza ukawa na kaunda, unaweza ukawa na safari suti, unaweza ukawa na suti kama suti. So, yani sana sana usikose hivyo vitu. Hautakiwi kabisa kukosa, lazima uwe nazo kwa sababu wewe ndo unaweza ukahitajika sehemu yoyote kwenye meeting.
Lazima uwe nazo ndani.
Ukienda umevaa cadet, umevaa jeans, watu wanaanza kukushangaa kidogo kwa ya, ilo ukienda umevaa suti kidogo, hata kama ni meeting, maelewano yanakuwepo kabla mjaanza kufanya kazi.
Muuni, for sure. OG, si tunaogopa mzee. Kwani kiwango cha chini kabisa kumchukua OG akuangalie, akutengenezee mtoko wako mkali na vitu vingine kama hivyo, walau amna kiasi gani mzee wangu, kwamba hichi ndio kiwango tu tunaanzia kuzungumza?
Siwezi kusema sana, lakini huwa inategemeana na materials ya vitambaa. Tuna vitambaa pale ambavyo ni aina tofauti tofauti. Kwa hiyo mteja wetu akifika hapo huwa tunashauriana ili kupata kitu ambacho ni bora zaidi, kwa sababu nikisema sana naweza nikawatisha, lakini huwa inategemeana na materials ya vitambaa.
Tukaogopa.
Ni mtu anahitaji kitambaa cha aina gani, tunamtengenezea nguo kulingana na bei yake ambayo anahitaji yeye.
Ujio.
Mfano cha Italy nini? Nasikia una vitambaa vya Italy, Dubai, vitu vinasikika kwenye matangazo, kwa hiyo viko open. Mfano vya Italy, yani nataka kula suti moja Kiitaliano hivi.
Suti ya Kiitaliano
Bodi kaya kwangu hii inaweza katumia kiasi gani kaka?
bodi kama ya kwako hiyo kaka, hamna 400, 450, fresh kabisa, unafanywa kazi vizuri ya kistar.
Ila kistar.
Ni nguo, yani inakuwa ni nguo zaidi ya.
Kumbuka amekaa hajasimama bado. Akisimama labda bei inaweza kuongezeka.
Designer ni hatari, anaona, anajua kaka. Hatubahatishi kwenye kazi bana.
Hatubahatishi, naona
Okay.
Hatubahatishi.
ya.
Umezungumza kuhusiana na namna ambavyo mnafanya kazi ofisini na aina ya pengine watu ambao mnadili nao zaidi.
Oya.
Umesema hamdili kabisa na magauni.
Oya.
Natamani kujua ni rika la aina gani ambalo zaidi nyie mnadili nalo. Labda inaweza ikawa ni vijana tu, inaweza ikawa ni wanaume pekee, ama pengine mnajumuisha watoto na vitu kama hivyo, ili mtu ajue akiwa anakuja anakuwa comfortable kiasi gani kwamba atatengenezewa kile ambacho atakuwa anahitaji bila kujali rika lake ama ni rika la aina gani zaidi.
Oya. Kuhusu lika hatubagui lika, tunaanza na watoto mpaka wazee. Ya, ila tu uende kwenye upande wa suti, safari suti na kaunda suti basi.
Okay.
Lakini kuhusu lika hatubagui. Hata iwe ni mtoto wa mwaka mmoja, sisi tunampigia suti fresh na inakaa poa.
Okay.
Oya.
Kwa uzoefu wako wa miaka almost 5 mpaka 6 sasa hivi ambao umezungumza kwamba umekuwa kwenye tasnia, so far unaiona tasnia ya fashion sasa hivi tunaenda, kwa mfano kwa Tanzania kama hivi, mazingira ambayo labda ni kama Kahama hivi, unaona tumefika kwa kiwango gani, ama inasogea ama inakuwa kwa kiwango gani, ama imepoa labda tunaenda slow sana?
Oya.
Kwa wewe ambavyo unaona watu wanachangamkia fashion kwa kiwango gani?
Kwa upande wa fashoni, kwa upande wa kanda ya ziwa kiuhalisia, I think inahitajika kupush sana. Inahitajika kupush sana kwa sababu ukiangalia sana watu ambao wanafanya fashoni kwa huku, yani ni kama vile labda ndo tunachangamshana sasa hivi. Yani kama vile yani labda kwa mfano tukizungumzia kwa upande wa Kahama, bado tuna safari ndefu, lakini kwa namna ambavyo naona sasa labda huenda kuna watu wengine ambao wanaweza wakawa wanajifunza labda kupitia labda kwangu mimi au kwa mtu mwingine, ili kuhakikisha kwamba tunasonga, kwa sababu hapa asilimia kubwa watu walikuwa bado wanafanya kienyeji sana locally, lakini sasa naona labda kama vile labda competition ndio itaanza na tutafanya vizuri zaidi.
Okay.
Oya.
Ni changamoto unaiona imekuwa wapi? Ni watu wenyewe hawajahamasika kuingia kwenye fashion moja kwa moja, kwa maana ya watu ambao wanahitaji kudesigniwa? Ni designers wenyewe wamekuwa ni wachache, ama tu elimu ya ufuatiliaji wa haya mambo pengine, yani mtu kupata exposure kwamba niingie kwenye fashion, niwe na nguo za aina fulani, nipate designer. Shida unaiona iko wapi zaidi?
Kwa Kahama mimi naweza nikazungumza kitu kimoja kwamba kwa Kahama asilimia kubwa naweza niseme kwamba hatukuwa na designers. Yaani hapa tulikuwa na mafundi. Mtu ambaye wewe unakuja na picha yako, yani unamwambia kwamba nishonee hii nguo, lakini anakushonea nguo hiyo haiwezi kuendana na mwili wako. Ili mradi wewe uliipenda ile picha, lakini mwili wako hauruhusu kufanya hicho kitu. Designer kama mimi, ukija kwangu mimi na picha ambayo umekuja nayo na nikakuangalia mwili wako nikaona haifai, nakwambia bana, hii kitu kwako wewe haitokaa. Unaelewa? Lakini fundi yeye anachojua tu ni kwamba yani ukimletea mzigo anagonga fresh. Lakini designer kama designer mojawapo, yani kwanza unatakiwa uwe na vitu, hata kama mtu akikuletea picha unaitoa kwenye ule uhalisia ambao amekuletea, unaileta upande wa kwako wewe ili ipate uniqueness. Yani iwe ni kitu ambacho ni cha tofauti kidogo. Unaelewa? Kwa hiyo sasa lada sasa hivi ndio ma designer tunaweza tukaanza kupatikana, au watahamasika baadhi ya watu watapenda kujifunza zaidi ili makusudi tuweze kufanya kazi ambazo zinaeleweka, kwa sababu asilimia kubwa ya watu walikuwa wanatoka Kahama kwenda sehemu nyingine.
Okay.
Lakini sasa hivi OG Designer nipo, sidhani kama kuna sababu ya mtu kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Oya.
OG Designer.